Kwamba Irene Kirimi na mumewe Peter Mahugu walitarajia zawadi ya mwana kwa hamu na gamu sio siri. Wakati wa kujifungua ulipowadia mnamo Agosti 25, walikwenda kutafuta usaidizi katika kliniki ya Space Care Health Kawangware, na dakika 15 baadaye akajifungua.
Already mtoto kutoka hivi nikaambiwa amekufa, hakunionyesha.
Kwa mujibu wa wahudumu wa kliniki, mtoto aliyezaliwa alikuwa amekufa.
Angekuwa alidie on the process akikuja, that I could have called fresh stillbirth because unaona huyu ni mtoto ameshatoka, ngozi iko na harufu, meaning it might have taken a long time.
Ai, nikaita daktari nikamwambia, na huyu mtoto sio wangu.
Utata wa pili unaibuka.
Bwana yake alichukua mwili.
Lakini Kirimi na mumewe wanashikilia kwamba walirejea hospitalini siku 3 baadaye kuidai maiti.
Huyo midwife akasema maiti hiyo tuliweka kwa karatasi tukatupa. Daktari anaruka anasema hapana, hiyo maiti tunamwagianga acid ndio tunaieliminate.
Kizungumkuti kikachacha siku 2 baadaye. Kirimi alikutana na wahudumu hao wawili wa kliniki wamebeba mtoto mchanga katika eneo la Kawangware. Umati ukaingilia kati na kuwashuku wahudumu hawa kuwa wezi wa mtoto.
Midwife akasema mtoto ni wangu, nipatiwe mtoto wangu.
Nikawaambia chukueni, hata saa hii mtoto ni wenu. Kwa maana walikuwa wanataka kutuchoma kwa polisi.
Sasa nikaangalia huyo mtoto vizuri, nikamwangalia mpaka mapua yenyewe, huyo mtoto ananikaa kabisa.
Hata hivyo, wahudumu wanasema mnamo Agosti 18, mwanamke kwa jina Lydia Moraa alijifungua mtoto wa kiume na kisha akatoroka na kumwacha mtoto huyo, na kwamba walipofumaniwa walikuwa njiani kufuatilia utaratibu wa kumpeleka katika makao ya watoto.
Lydia Moraa alitoka hapa saa 1 asubuhi, nimempatia chai na mkate hapo kwa meza, na mwenye walikuwa wamelala na yeye nimeenda kumletea ingine. Na huyu akaniambia, nikamuuliza Lydia ako wapi? Anasema ameenda kuleta bwana yake kwa Kate alipe bili. Nikasema nisimuke niambiako. Haya, akaenda mpaka sasa hivi sijaona Lydia.
Hospitali ya Kenyatta imethibitisha kwamba mtoto anayezozaniwa yuko hapa salama salmin, lakini kwa sasa hakuna mtu anayeruhusiwa kumwona hadi pale uchunguzi wa DNA utakapofanyika na kutegua kitendawili cha nani aliyemzaa.
Kwa hivyo hata silali, hata sina hiyo, sijatosheleka bado.
Sikuiba mtoto wa Irene. Honestly, siwezi nikaiba.
Mkuu wa polisi eneo la Dagoretti amethibitisha kuripotiwa kwa Lydia Moraa kutoroka na kuacha mtoto. Katika kituo cha polisi cha Riruta ambacho kinaongoza uchunguzi, tulipata kadi mbili za kliniki. Moja yenye jina la Irene Kirimi ambayo haina maelezo ya mtoto ila tu kwamba alizaliwa kama amekufa, na ya pili ya Lydia Moraa anayedaiwa kutelekeza mtoto, ikionyesha uzani wa mtoto baada ya kuzaliwa. Swali ni je, ukweli uko wapi?
Tutaweza kumpata ile mamba ambayo inasemekana amejifungua na kutoweka hospitalini, kwa sababu tukimpata kazi yetu itakuwa rahisi zaidi ya kiasi. Tutaleta ile mama, tulete hii mama ingine, wafanye DNA yote pamoja.
Mahakama imetoa amri uchunguzi wa DNA ufanywe kwa dharura. Kwa sasa hamna lingine ila subra kwa wahusika wote. Gladys Kigo, Nipashe Jumapili.